Kwa hii episode I'll share my life on wheels. Na wheels ziko into categories. Nimetumia bike na nimetumia wheelchair. So let's go. My first time kutumia baiskeli ilikuwa ikiwa primary. This stuff mi huita miracle juu if at all kuna mtu mwingine ashaiendesha bike na anatumia wheelchair, sijui. All I know ni mimi peke yangu. Kama kunao, I'll need to research and na pia kama if you know of any other mahali tu wako in the world, you can drop a comment hapo hivyo tuone, tumuone, tujue tuko wangapi. Now nilitrainiwa ku ride bike well nikiwa class 4 with my family, brothers and sisters. Ka small bike ya mtoto wa that age, wa around, how old was I at that time? Mtoto wa class 4, not can't remember poa. So katrainiwa, I did it, nika manage. It took some time before nielewe vizuri, nikaanguka anguka kiasi, but with time niliendelea nikilearn na support ya kushikiliwa kiasi. At the end of the day nika manage. Hapo na hapo ndio hapa pia nililearn I can do anything regardless of niko na condition gani, regardless of ni nini iko, naweza fanya anything. I tried to understand with my small mind hiyo time nilijaribingi kuelewa how can a person mwenye mimi sitembei lakini naweza ride bike. I tried to understand, nikashindwa kabisa. So ika open my mind, ikakuwa very open kuelewa vitu, na ikakuwa imenichanua kidogo, na ikanipea courage fulani ya can do anything regardless of situations, conditions or weather. So class 4 nika ride bike from home to school and vice versa. So with the support ya some few friends, nikakuwa nikiendesha, naenda narudi, naenda narudi home. So ikakuwa pia nikitaka kwenda church naenda na bike. Through support ya my sister, brother and everyone mwenye alikuwanga around your time. So nilikuwa nasukumwa, with a small push ninge manage ku ride. So all my movements ilikuwanga bike. Nikiwa church kuingia rooms nilikuwa naingia na bike. Pia kwa church yenyewe in the church hall nilikuwa naingia na bike, alafu inawekwa pale nyuma, inapakiwa somewhere on there. Nikitaka kwenda naambia msee tu anipatilie, panda, then I leave with their support kidogo. So nikatumia bike for some time. From there my parents wakaona ni challenge kiasi, hiyo bike imekuwa ndogo ama which is which, niligrow ama bike haijaikuwa ndogo, ni mimi niligrow. So nikagrow, bike ikakuwa I need a bigger bicycle. So my parents wakabuy a mountain bike, nikakuwa sasa hiyo ndo naenda nayo shule. With that pia ili offer very much help. From that is in class 6, ilibuy nikiwa class 6. So nikamove nayo from school to home venye tu nilikuwa na move na ile ingine ndogo. It was an upgrade. So I used it for 1 year. In class 7, for 2 years now. In class 7 nikienda kumaliza, one of the teachers akaona baiskeli ni a bit of challenge. Madam Jane, by the way, na very very much appreciated. Akaona it's a bit of a challenge for me to move na baiskeli all round. Kila place naenda, juu washrooms nilikuwa naenda na bike, assembly naenda na, nasimama na bike mahali kwa wall hivi kando. Everything was on my bicycle. So akaona instead of this guy using this bicycle na anahitaji support ya watu ndio move, let us find a wheelchair for him. So with the help of a person, a friend of her, they linked me na an NGO called Wheels for the World.
At the time walikuwa na, tutaita aje, walikuwa wanapeana wheelchairs massively, walikuwa wameinvite watu wengi wapeane wheelchairs, wapeane in a mass way, si ati ile you choose individuals, ni ile whoever needs, you come, we assess you, then we give you. And tulikuwanga watu wengi, tulikuwa watu wengi. I remember with the help of my parents tukaenda and I was given a wheelchair. It was on 7th October 2011. Nikapewa wheelchair, my first wheelchair. Na ile ka curiosity ya ati I know this thing, I know how it's pushed. Nilikalia, the first thing I did ni kupush. Without ever having sat on it, nilikalia then nikapush. Ikakuwa my first day to push na ikakuwa my first day to sit on the chair. So the moment nilirealize that nimemanage kupush, ilinipea room ya, iliniweka kwa environment ya kufikiria the good thing about this chair, not anything negative about it. Juu ninge choose, because iko na some negativities pia, ninge choose ati ni focus on wale watu wataniona aje, ni focus on itakuwa challenge mi kujisukumanga every time and everything. The moment tu nilimanage kupush, ika bring some happiness, ika bring some vibe. So nikasema, kama naweza push, wacha ni move. So I started moving kidogo kidogo. So nikienda shule, everyone wanted to push the chair. Literally everyone. Nikitaka tu mtu akinotice tu I want to move to kutoka from one place to another, they'll be there to push. They always came through. My primary school was nice. Yeah, the support that they gave me. So that's October. It's the end of my class 7. Heading to class 8, I used, nikaanza kumix. So natumia bike one day, the other day natumia wheelchair. After nimefika class 8 term 2, nikachoose, let me use the chair for good. Bike nitakuwa naitumia for luxury time yenye nasikia yenyewe, let me take a ride. So ikakuwa wheelchair all through. And people learned. People learned to push. People appreciated the fact that I was on the chair, and they appreciated the fact that I accepted their coming and their help. So everyone was willing to help. Walipush. Of course kulikuwa na wale wenye at times wanaona ni challenge, they ignore and hawayuko ready to support or to help. But for ile energy wale wengine wenye walikuwa ready kuhelp na wenye walikuwa na support ilikuwa ina cover, ina override the negatives, na inafanya hata I forget about whoever doesn't want to help and simweki kwa mind at all. So nikaendelea endelea hivyo kabisa. This is now class 8 term 2. Endelea tu, people are helping. By the time nilikuwa napata friends wananikujia from home to school and from school to home. Na pia kulikuanga ni kama people are competing ni nani atakuwa pro wa kusukuma this chair. From kina Julius, whoever, the friends walikuwa, it's like they're competing. And funny enough, there's something we call wheelie kwa wheelchairs. Tukiwa home one day, Julius akakalia wheelchair and he fun ile tu out of fun tujibambe tu. Akakalia wheelchair, na the funny thing ni ati alijua kufanya the wheelie before mimi, alijua mbele yangu. So akakuwa yeye ndo pro wa wheelie. Regardless of ati ni mimi nilikuwa na spend na hiyo wheelchair time mob. So akakuwa yeye ndo pro wa wheelie, kulikuwa pia na pro wa kusukuma. I always knew mtu fulani akishikilia wheelchair, it will be a nice ride, itakuwa tu poa, there'll be no challenges here and there juu he or she understands. And people waliendelea wakilearn, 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 wakilearn.
And with time watu wakajua, kukakuwa na a number of people wenye wamejua kupush the chair. Here we are, ni class 8 term 3, tumeendelea tu, people are learning, people are enjoying it, na wasee wanadai kabisa kujua kupush the chair. So nikaingia form 1, form 1 to form 4. I guess hii story imepeana sana. And form 1 to form 4, life ni yako peke yako. It's a special school na you push yourself through. If at all you'll be lucky enough to get a friend, atakusaidia here and there, but not all the time, because pia yeye akona his duties to do. So time yenye unaona unaweza jisukuma, you try and push yourself. So all the way from form 1 to form 4 kakuwa najipush, na obvious kuna hizo helps zenye nimemention kidogo kidogo. So during holidays nilikuwa najiuliza, supposing nataka kwenda place na niko home, will I need help ya mtu kweli, ama venye nimekuwa nikijisukuma shule it's the same way nitajisukuma hapa? So one day nikasema, "Let me try and leave here, niende pale nje kidogo." Nikatoka that day, nikachill nje for some time. That day passed. Another time nikafikiria pia, let me toka then ni move some further distance, nisikae tu hapo nje ya gate, ni move a bit further kidogo and then iendelee endelee tu hivyo. So there's a place I used to hang around, to hang out hapo hivyo kwa a good friend of mine, Jos anauza gas hapo JB, unafaa kupitia hapo bana, at one time promote the guy. So I used to move from home to his place. So nika learn through that process, juu ilikuwanga almost daily, natoka narudi, natoka narudi. Kakuwa sasa nikitaka kwenda another place, si mind juu najua naweza move from one place to another. So moving from a longer distance from one place to another, which is a bit longer, siwezi mind, nita move to. So nikaanzanga kutoka. Ikafika point na feel labda niko na shughuli town, I manage na choose, acha niongee na the touts, the drivers, wafunge wheelchair juu ya matatu na mimi niingie kwa gari, then tuende tao. Tukifika watafungua wheelchair waeke, then they carry me, nikalie wheelchair and then I move. Town in fact iko very free, ni lami all through, so ikakuwa easy. So the first day nilienda tao alone, I remember I was in form 3. Ile nimechoose to, let me leave home and then maybe to see some friends. Can't remember nilikuwa nimeenda kufanya nini, but I used to come to town time yenye nimetokea shule, lakini at that time nilikuwa nachukuliwa direct, nikishuka nachukuliwa na dad mpaka stage, then naenda home. So hiyo time nikiwa form 3 nikaendanga town, nika hang out, nika hang out. By the time nafika form 4 nimeanza kuwa na shughuli zingine town, I leave home naenda. So at that time nikakuwa nimegain courage fulani ya I can do it, naweza move out, naweza toka na wheelchair si issue, ni factor ya it's a mobility device, so inanisaidia kumove. People learned na people at that time nilikuanga a bit, sikuanga na accept sana kusaidiwa ati acha nikusukume, because I used to work on kujisukuma ndio ni learn this thing, and I used to learn kujisukuma sana ndo ni juu nilikuwa na picture in a situation where I'm alone nitafanya nini. So time ikaendelea, watu wakakuwa wanasaidia mahali naona yenyewe ni ngumu, mahali naona si ngumu. If a person alikuwa na try to offer to give a hand, anamwambia I am fine but thanks. Time ikaendelea hivyo, nikaingia kole. So kole ikabaki ikarudi sasa life kama ya primary, ni kusukumwa all through, because in college, if I can remember, sidhani kuna mtu alikuwa ready kuona ati nikijipush from one place to another akiwa tu hapo. Immediately tu nime raise my hand ati I'm pushing, there was always a person anakuja na support.
So college ikakuwa hivyo, nikakuwa a bit dependent, and at some point kuna vitu kadhaa nilimiss nikiwa college. Kuna some private life nilimiss nikiwa college juu ya the dependency yenye nilikuwa nayo nikiwa huko. Watu walikuwa very ready to help, and I couldn't ignore, singelenga. So watu walikuwa very willing na nikakuwa very dependent. But as soon as nilimaliza college, one of the things, in fact let me mention, one of the things yenye nilimiss nikiwa college, there was no time yenye ningekuwa ati niko peke yangu. So I didn't have time ati yenye maybe I'll call someone, let's chill, and ati I didn't have a girlfriend while I was in college by then. Juu ya I was never alone. Sikuwa peke yangu at any time in college. Every time I wanted to do something for myself, everyone was there. Every time I wanted to move from one place to another, everyone was there. So nilimiss some private life. Anytime I'll call someone, come, we hang out kidogo, everyone will be around me. So singe enjoy that privacy. So nilimiss kidogo. But after college, stars zilianza kwa line and independence ikaanza kurudi. So after college nikakuwa sasa I'm doing things. I'm moving from home to town, town to home, home to some other places. Shughuli zikakuwa mob. At the time, I still had a three-wheeler, ile motivation wheelchair. So as time went, nikaenda up ku find ways za kuget an electric chair. So it took a bit of time, but at the end of the day, I managed with some help ya watu here and there. And now this is the chair I'm using, the electric one. And now here is where there's the meat. Here is where kuna nyama kwa hii story. Immediately I got this chair. It's something new. It's something people have never seen. It's something I also nilikuwa nimefanya fanya research, and there are few people nilikuwa najua wako nayo, so I used to see venye wanai operate. So it wasn't that hard for me to operate it. But now explaining to people how it works, and everyone wants to know, was hiyo transition, hiyo choosing. Ni kama sasa nimekuwa mheshimiwa, nikisimama mahali everyone comes, considering this time I'm in town, town has everyone, so please tu nitasimama hivi nijibu mtu mmoja swali. Questions will flow, will flow and flow. That created a certain background ya nikasema, whoever asks namjibu vizuri tu. Nikakuwa niko willing kujibu everyone, and because nilijua kila mtu ako na haja ya kujua. So explained to everyone, and right now watu wengi wenye washaiuliza, at least they know. A few friends of mine, they know how to use it, they know how to operate it, they know how it works. Na why I'm saying ati iko na story mingi ni juu ilinionyesha people really want to know how things work, and people really changed their attitude towards wheelchairs time wenye waliona electric wheelchair. Juu as much as ati walikuwanga wanaona mtu akijipush, wanaona life ya huyu msee ni hard, huyu msee ni challenged, huyu msee ako na shida kibao. The moment waliona ati this guy ako na an electric wheelchair, their minds zili switch. They started smiling. So unakuta hata mtu akikuona na smile, kenye imering kwa mind yake ni ati, hey, huyu msee ako fiti, life yake iko poa na hateseki ku move from one place to another.
Movement yake imekuwa rahisi. So ili the chair ni an assistive technology device yenye imekuja kuhelp me, na pia imechange minds za watu kuonyesha there's development and there's the good life ya people with disabilities or people on wheelchairs. Hatuteseki vile watu wanafikiria, na pia watu huko nje wameanza kujua hatuteseki vile walikuwanga wanadhania kitambo. So minds za watu zimechange, na pia people are willing to know more, and people are willing to support, and people are willing to make lives much better for us and much easier. So watu wako fiti na the wheelchair, wanailearn as ikiendelea, people wanaendelea wakilearn. Na sasa with that urge ya kujua how the wheelchair works and the improvements in the disability field or in the disability world, wanaenda wakijuanga there is so much positive life kwa hao wasee, ama there is so much happiness kwa watu wako kwa wheelchair rather than venye walikuanga wanadhania kitambo, hawa wasee wanateseka sana. So number one thing yenye imenibamba in the moment I got this chair ni number one, imerahisisha my mobility. Number two, imesaidia kuchange minds za watu. Sorry, imesaidia kuchange minds za watu waelewe how easy and how happy our lives are. You get? So it's an improvement. Sorry. It's an improvement and it's a nice cause. So let's all want to know about it. Na tukimeet around, say hi, uliza, I'll be ready to answer anything. And let's know that life ya kila mtu inaenda iki develop na pia inaenda iki evolve. Vile nimekuanzishia story from bike to wheelchair, wheelchair, wheelchair and then electric wheelchair. Kuna some graph yenye ina rise. Same to everyone, life ya kila msee inafaa ikuwe hivyo. Pia kwa other people with disabilities, let's make our lives much happier, much better, and let's share our positive side of life. Like literally, nobody is always ready to listen to the negative side. So let's share the positive because iko na impact, ita change mentality ya watu, ita change mind ya watu. Technology is positive and it changes the minds of people to the better, for the better. So let's improve, let's grow. Nice. That has been my story, my wheelchair story. See you in the next episode on Maina Karanja YouTube channel.